Sema na Mungu.
Online TV, we are here for God.
Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema na mwenye upendo. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuwa wazima na wa afya, si kwa uweza wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa uweza wake na mapenzi yake. Nasi sifa, heshima na utukufu tunamrudishia yeye. Mwana wa Mungu, nikupe hongera sana, hongera sana. Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua wewe ambaye kiu yako na nia yako ni kutamani kuendelea kumtafuta Mungu katika maisha yako na kutamani kuona ufalme wake. Mungu wa mbinguni akubariki na aendelee kukujaza kiu na nia hiyo hiyo, ili atakapokuja tuwe pamoja naye. Niukaribishe mwana wa Mungu, tunao sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa neema na kibali alichotupa ya kuwa na semina ya Pasaka kwa siku hizi tatu. Mungu wa mbinguni ni mwema na mwenye upendo, nikukaribishe sana na ninaomba Roho Mtakatifu awe juu yako kupitia Pasaka hii, isikuache kama damu ya Yesu Kristo ilivyomwagika msalabani ikasafisha wanadamu wote, nami kupitia Pasaka hii ninaiomba damu hiyo hiyo ikamwagike juu ya familia yako, ikamwagike juu ya watoto wako na ikamwagike juu ya kazi zako. Neema ya Mungu ikaonekane katikati yako. Nikukaribishe sana. Mimi naitwa Anthony na hii ni madhabahu yetu ya Sema na Mungu yanayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Na siku ya leo ni siku ya kwanza kabisa ya semina yetu ambayo tunaenda kujifunza semina ya Pasaka, siku ya kwanza kwa mwaka 2024. Mada tulizo nazo ambazo Mungu ametupa neema na kibali, mada tulizo nazo, jambo la kwanza, Pasaka ni nini? Na jambo la pili, Pasaka katika Agano Jipya na Agano la Kale, na jambo la tatu, umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu ya kila siku. Umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu ya kila siku. Leo tutaenda kuangalia Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele tutakachoenda kukiangalia siku ya leo ni kipengele ambacho kinasema Pasaka ni nini. Yawezekana mwana wa Mungu umekuwa ukisikia na umekuwa ukisherehekea na umekuwa ukihudhuria semina mbalimbali makanisani. Yamkini wahubiri wamesema habari ya Pasaka ni nini, na yamkini makanisani wamefundisha habari ya Pasaka ni nini. Yamkini umesikia na ukaelewa Pasaka ni nini, lakini neno la Mungu huwa ni jipya kila wakati, na Mungu huwa anatamani tupate kujifunza kila majira. Mungu huwa anatamani kila wakati tuendelee kupata maarifa yatokayo kwake. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuangalia Pasaka ni nini. Yamkini unasherehekea Pasaka, unakula na kunywa, lakini haujui umuhimu wa Pasaka, haujui chanzo cha Pasaka, haujui Pasaka ni nini. Wewe unajua kama sikukuu tu ya kawaida, wewe unajua tu kama sikukuu ya kwamba Yesu alifufuka, lakini huiangalii kwa upande wa juu, hauangalii kwa upande wa ndani kwamba Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Wakristo wengi tumejikuta tunakosea. Ndani ya Pasaka tumejikuta watu wanaenda kunywa pombe. Ndani ya Pasaka ndio imekuwa siku ya kufanya maasi mengi. Ndani ya Pasaka ndio imekuwa siku ya kufanya dhambi nyingi, pasipo kujua kwamba Pasaka inatukumbusha nini katika maisha yetu. Kwa nini tunaisherehekea Pasaka? Ndani ya Pasaka tunatakiwa kufanya mambo gani? Ndani ya Pasaka tunatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunasherehekea Pasaka, lakini ndani yake hatujui Pasaka ni nini. Hatuifahamu Pasaka ni kitu gani. Hatuifahamu umuhimu wa Pasaka sisi wa Kristo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tutaenda kuangalia Pasaka ni nini juu yetu, juu ya maisha yetu ya wokovu, juu ya maisha yetu ya safari ya kuendelea kwenda mbinguni. Na tutaenda kuangalia moja kwa moja Pasaka ni neno lenye maana ya ukombozi au kukombolewa. Pasaka ni neno lenye maana ya ukombozi au kukombolewa. Tunaposherehekea Pasaka ni ukombozi au kukombolewa ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kipindi ambapo tulikuwa katika dhambi au tu katika watumwa wa shetani. Kwa hiyo Pasaka ilifanyika pale ambapo Yesu Kristo alipokuja kuukomboa ulimwengu, kutukomboa kutoka katika mikono ya shetani, kutoka katika vifungo vya shetani na kutuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inastajabia pale ambapo mtu Anasherehekea Pasaka, anaendelea kutenda dhambi. Anasherehekea Pasaka, anaendelea kufanya dhambi. Anasherehekea Pasaka, anaendelea kuikumbatia dhambi. Wakati Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika dhambi ambayo shetani alikuwa ametufunga nayo. Lakini watu wanajaribu kusherehekea Pasaka, lakini bado wanaendelea kutenda dhambi. Wanasherehekea Pasaka, lakini mioyo yao imejawa na uasi. Mioyo yao imejawa na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa bado wewe kama Mkristo haijakusaidia Pasaka, haijakusaidia. Maana Pasaka ni neno lenye maana ya ukombozi au kukombolewa. Tulikombolewa katika nini? Tulikombolewa katika dhambi. Kwamba Yesu Kristo alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Alikubali kufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Alikubali kuiacha enzi na mamlaka kwa ajili yangu mimi na wewe. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alimpenda mwanaye wa pekee Yesu, aliupenda ulimwengu, akaamua kumtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na ndiyo Yesu tunaona akakubali kuutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Akakubali kufa na kudhihakiwa kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka tunasherehekea ukombozi wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Tunaposherehekea Pasaka tunasherehekea kukombolewa katika maisha yetu na Yesu Kristo. Tunaposherehekea Pasaka tunasherehekea kukombolewa kutoka watu tuliokuwa tukitenda dhambi na kuwa ni watu tunaotenda mema. Kwa hiyo inastajabia ikiwa Mkristo upo kanisani na unaisherehekea Pasaka, lakini katika kusherehekea kwako ni kusherehekea kwa kutenda dhambi. Katika kusherehekea kwako ni kusherehekea kwa kutenda maovu. Ni kitu ambacho hakifai mbele za Mungu. Tunamrudisha Yesu msalabani, maana alipokubali kubeba gharama za maisha yetu, alikubali ili atukomboe sisi kutoka katika vifungo vya shetani. Maana yake kwamba aliyekombolewa tayari si mateka wa shetani, bali anastahili kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Anastahili kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu akumtuma mwanaye wa pekee ili aje atukomboe. Akumtuma mwanaye wa pekee ili atukomboe sisi tuendelee kutenda dhambi. Yesu akuutoa uhai wake ili atukomboe sisi tuendelee kutenda dhambi. Hapana. Alikubali kuutoa uhai wake ili atutoe katika dhambi na atuweke mahali salama tukaendelee kuyatenda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini kama tutaendelea kujua kwamba tunasherehekea ndio Pasaka, lakini mioyo yetu bado ina mafundo ndani, mioyo yetu bado imejawa giza, mioyo yetu bado inakumbatia dhambi, mioyo yetu bado inafanya uzinzi, tayari hapo Pasaka haijatusaidia juu ya maisha yetu. Ikumbuke kuwa Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani na ile damu ikamwagika, kwamba alitangaza ukombozi juu ya ulimwengu mzima. Alitangaza ukombozi juu ya ulimwengu mzima. Alitangaza ukombozi juu ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaposema tunaisherehekea Pasaka, maana yake kwamba tunamsherehekea Mungu ambaye yeye alikubali kuachilia neema yake juu ya maisha yetu, neema yake katikati yetu. Inakuwa ni ajabu sana kuona mtu anasherehekea Pasaka angali bado ajui umuhimu wa Pasaka. Anasherehekea Pasaka ikiwa bado hajui umuhimu wa Pasaka. Na yamkini anaingia kanisani na semina anahudhuria na wanafundisha habari ya Pasaka. Yuko lazi kwenda kununua vitu vizuri, yuko lazi kwenda kupika vitu vizuri, lakini si kuwakumbusha watoto wake kwamba Pasaka ni kukumbuka namna Yesu alivyotukomboa kutoka katika dhambi. Watoto wengi wamejua Pasaka ni kula na kushiba, ni kula na kunywa, lakini hawajui Pasaka msingi wake ni upi. Wazazi wengi wamekuwa wakiwazoesha watoto ya kwamba Pasaka ni kula na kushiba, ni kuvaa nguo mpya, ni kutoka kwenda out, lakini si kukaa chini kutafakari Pasaka inatuhusu nini sisi wanadamu.
Tuliokuwa katika dhambi, na hiyo dhambi kwa upendo wake Mungu na huruma zake akaweza kutukomboa na kutufanya kuwa wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Acha niseme kwa namna hii. Pasaka ni sikukuu ya dini ya Kikristo ambapo inatukumbusha au inawakumbusha Wakristo wote duniani jinsi Yesu Kristo alivyojitoa uhai wake kwa njia ya damu iliyomwagika msalabani na kuleta ukombozi juu ya ulimwengu mzima. Pasaka ni sikukuu ya kidini ya Kikristo ambapo tunasherehekea jinsi Yesu Kristo alivyotoa uhai wake kwa njia ya damu ili kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo tunaposema tunasherehekea Pasaka, ndani ya mioyo yetu tujue Pasaka ni ukombozi au kukombolewa, ambapo Yesu Kristo alikubali kuacha uzima ufalme wake, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hiyo tunaposema tunaisherehekea Pasaka, lazima ndani ya mioyo yetu tuwe na nia ya kutafakari upendo wa Yesu Kristo, kwamba alitutoa katika dhambi na akatuweka katika mema. Alitutoa katika mauti na kutuweka katika uzima. Kwa hiyo inahitaji tunapofika wakati wa Pasaka tutafakari ndani ya mioyo yetu. Kanisa litafakari, watumishi watafakari, wazazi tuwafundishe watoto kutafakari ya kwamba Pasaka tunatafakari, tunakumbuka namna Yesu alivyokubali kuachilia upendo wake juu yetu, akakubali kuyabeba madhaifu yetu, akakubali kubeba dhambi zetu ili tuweze kuwa watoto wa Mungu ambaye tumekubaliwa na yeye kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mahali hapa. Naomba tusome neno la Mungu kupitia Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Alichubuliwa, alijeruhiwa, alijeruhiwa, alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Adhabu ya Yesu Kristo ya amani ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Alikubali kudharauliwa, alikubali kuchubuliwa kwa sababu ya kuzibeba dhambi zetu, kwa sababu ya kubeba dhambi ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, jua Pasaka inakukumbusha namna Yesu alivyoteswa kwa ajili ya dhambi zako, namna Yesu alivyoteswa kwa ajili ya dhambi zetu, namna Yesu alivyosulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kupigwa kwake na damu ikamwagika msalabani, tukapata kupata uzima wa milele. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, tafakari ni wapi Mungu amekutoa katika maisha yako, ni wapi Mungu amekutendea katika maisha yako. Yamkini ulikuwa ni mtu ambaye haufai sana, lakini kwa neema ya Mungu akakupa kustahi, akakupa kumjua yeye na kufahamu uzuri wake. Lakini umejikuta ukitembea ukamwacha Mungu, ukasahau ni wapi amekutoa, ni wapi amekutoa. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, kaa chini ukitafakari ni namna gani Mungu amekutoa juu ya maisha yako. Yamkini bado upo katika dhambi, ndio, lakini tunaposherehekea Pasaka hii ni wakati wa kuziungama dhambi, ukitafakari kifo na mateso ambayo Yesu Kristo alipitia, shida na tabu ambazo Yesu Kristo alipitia kwa ajili ya kukukomboa wewe kutoka katika mikono ya shetani. Simama mahali ulipo mwana wa Mungu. Pia chimbuko la Pasaka katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu. Ikumbukwe kuwa Pasaka ilianzia katika Agano la Kale pale ambapo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wachinje kondoo na damu yake waiweke juu katika kizingiti cha miimo ya milango yao, na ile damu ifanyike ishara kati yao na Mungu.
ili malaika aharibuye atakapopita asiweze kuwazuru wao, bali ashughulike na kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanyama na hata wanadamu wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ilianzia katika Agano la Kale pale ambapo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wachinje mwanakondoo na ile damu yake waiweke juu ya miimo, juu ya kizingiti cha miimo ya milango yao, na ile damu ifanyike ishara baina yao na Mungu, ili pale malaika alibuye au pale Mungu atakapopita katika nchi ya Misri, akiiona ile damu aiache ile nyumba salama. Lakini zile nyumba ambazo hazina damu za wana wa Misri aweze kupita juu yao na kupiga pigo la kuwaua kuanzia mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na hata wa wanyama katika nchi ya Misri. Ndipo Pasaka ilipoanzia. Nia na lengo ya Mungu ni kuwakomboa wao mikononi mwa nchi ya Misri, ni kuwakomboa wana wa Israeli katikati ya mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiko Pasaka, na kama tuliendelea pamoja pale mwanzo nilisema Pasaka ni ukombozi au kukombolewa. Pasaka ni ukombozi au kukombolewa. Na tunaangalia katika Agano la Kale kwamba Pasaka ilianzia katika Agano la Kale baada ya Mungu kuwaagiza wana wa Israeli wachinje kondoo, na yule kondoo, ile damu ya ile damu ya yule mwanakondoo waiweke juu katika kizingiti cha miimo ya milango yao, na ile damu ifanyike ishara baina yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo chimbuko la Pasaka lilipoanzia. Unaweza ukasema, Pastor anazungumza habari gani? Mbona ni habari ambazo zinatuchanganya kidogo. Lakini nataka kukwambia Bwana wa Mungu, tukisoma hapa kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 8, Biblia inatuambia Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono yangu na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakumbuka agano aliyoweka na Ibrahimu ya kwamba watu wake wataenda Misri, watakaa miaka 400, watapitia mateso na baadaye atawatoa Misri. Tunaona katika agano hilo wana wa Israeli wakakutana na mateso mbalimbali katika nchi ya Misri, wakaanza kumlilia Mungu awasaidie, wakaanza kumlilia Mungu awatetee. Na ndipo Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu ya kwamba atawapeleka utumwani miaka 400 na kisha atakuja kuwatoa. Na ndipo tunaona Mungu anaagiza kwamba waweke ile damu. Anasema anatambua makosa ya, anajua maumivu aliyo nayo na mateso anayopitia, lakini yeye ameshuka ili aweze kuwakomboa. Yeye ameshuka ili aweze kuwatoa katika mikononi mwa watu wa Misri, katika utumwa, katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anawaagiza akiwaambia kwamba wachinje mwanakondoo na kisha ile damu yake waiweke juu katika kizingiti cha miimo ya milango yao, ili ifanyike ishara kati yao na Mungu, ili Mungu atakapopita katika ile nchi, malaika alibuye asiweze kuwazulu wao, bali azulu kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama na hata wa wanadamu wa wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mahali hapo. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Kutoka sura ya 12 mstari wa 7. Kutoka sura ya 12 mstari wa 7, tutaenda mpaka ule wa tutaluka wa 23, tutaenda wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Kwa kuwa Bwana atapita, 24 inasema kwa kuwa Bwana atapita awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili. Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anawaagiza, anawaambia nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla au watakazokuwamo. Na kisha anawaambia kuwa Bwana yeye atapita juu yao ili awapige hao wa Misri hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu ya milango, malaika alibuye atawaacha wao wawe salama na kuwazulu wale wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Pasaka ilipoanzia, na tunaona Mungu aliwaagiza kwamba namna hiyo iwe ishara kuanzia vizazi vyao, hata watoto wao watakapowauliza ilikuwaje, waseme kwamba Bwana alitutetea, Bwana alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mpaka na sisi tumezaliwa, Pasaka tumeikuta. Yesu Kristo alipozaliwa aliikuta Pasaka kwa sababu ilianzia katika Agano la Kale. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wakifurahia Pasaka kuanzia nyakati hizo, walikuwa wakiisherehekea Pasaka kuanzia nyakati hizo. Kwa hiyo wakiwa katika sikukuu za Pasaka walikuwa wanakumbukia jinsi walivyokuwa wanatumikishwa katika nchi ya Misri. Walivyokuwa katika sherehe za Pasaka walikuwa wanakumbukia jinsi Mungu alivyowaokoa mikononi mwa wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yao nyakati zote, ilikuwa ni wakati wote, miaka yote, kizazi na kizazi kilipopita, waliendelea kuifurahia Pasaka, waliendelea kufurahia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tunavyofurahia sisi uhuru, kila mwaka tunafurahia uhuru kwamba tuliokombolewa, tulitoka utumwani na tukawa huru. Kwa hiyo ndivyo Pasaka ilivyofanyika juu ya wana wa Israeli katika Agano la Kale. Walikuwa kila ikifika wakati wa Pasaka wanakumbukia kukombolewa kwao na Mungu kutoka katika mikono ya Farao, kukombolewa kwao na Mungu kutoka katika utumwa katika nchi ya Misri. Na ndipo hata Yesu alipozaliwa aliikuta Pasaka ikiendelea, Pasaka ikiendelea, kwa sababu Mungu alisemezana nao, Mungu aliwaambia katika maisha ya Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mtumishi unaongea nini? Lakini acha tusome neno la Mungu hapa kupitia Kutoka sura ya 12 mstari wa 24. Kutoka sura ya 12 mstari wa 24. Biblia inasema nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Mungu anawaambia nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Mungu anawapa maagizo ya kwamba hii Pasaka mtaitunza nyinyi kuwa ni amri kila wakati kuisherekea kuanzia nyinyi na hata wana wenu. Ndipo tunaona hata Yesu alipozaliwa alisherekea sikukuu za Pasaka, na ndipo alisherekea kwa kula mikate iliyotiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe. Mikate iliyotiwa chachu, kwa sababu ndani alikuta ile amri ambayo Mungu aliwaamuru wana wa Israeli ya kwamba mtaisherekea Pasaka mkikumbuka ni jinsi gani Mungu wenu alivyowatoa katika nchi ya utumwa, ni jinsi gani Mungu alivyowapiga wazaliwa wa kwanza wa wanyama na hata wanadamu katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Naomba tuangalie sehemu ya pili ambayo ni agano. Tuangalie chimbuko la Pasaka katika Agano Jipya. Chimbuko la Pasaka katika Agano Jipya. Naomba tuangalie chimbuko la Pasaka katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, Pasaka ilianzia pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kutoa uhai wake na kumwaga damu yake msalabani kwa nia na lengo ya kutukomboa sisi tuliokuwa wenye dhambi, ili kutuweka tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, tofauti Pasaka ya Agano ya Kale na Agano Jipya. Agano la Kale Pasaka ilitumiwa damu ya mwanakondoo, lakini Agano Jipya imetumika damu ya Yesu Kristo kutukomboa sisi. Damu ya Yesu Kristo kutukomboa sisi ndiyo iliyotumika katika Agano Jipya, lakini katika Pasaka ya Agano la Kale ilitumika damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Agano Jipya ni pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu, alikubali kufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi tuliokuwa na dhambi. Hapo ndipo Pasaka yetu ilipoanzia katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, pastor, unazungumza nini? Ni Mungu alionyesha upendo juu ya wanadamu na hata akaamua kumtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo ni Pasaka katika Agano Jipya ambayo tunafurahia mpaka sasa, kwa sababu yupo mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo alikubali kuutoa uhai wake kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu mzima uliokuwa umefungwa na vifungo vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, mtumishi, unaongea habari gani? Lakini acha tusome neno la Mungu hapa kupitia Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaona Yesu akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka lazima tukumbuke ni namna gani Mungu alikubali, alitupenda kwa upeo ulio mkubwa mpaka akaamua kumtoa mwanaye wa pekee ili atukomboe sisi tuliokuwa katika dhambi. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka lazima tukumbuke namna gani Yesu Kristo alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe tuliokuwa katika dhambi. Kwa hiyo Pasaka sio sehemu ya kufanya anasa, sio sehemu ya kutenda dhambi, bali ni sehemu ya kutafakari upendo wa Mungu juu yetu. Maana Biblia inatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapofurahia Pasaka lazima tujue kwamba upendo wa Mungu ulikuwaje kwetu na tuna muhimu gani wa kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 27. Biblia inasema, nao alipokuwa kila Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27 Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni, nyweni nyote katika hiki. 28 inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawapa mikate, akawaambia kwamba huu ni mwili wangu. Akachukua kikombe akawapa wanywe, akawaambia kwamba wanywe, ile ni damu yake ambayo imestahili kumwagika kwa ajili ya watu wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kututakasa sisi na dhambi zetu. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, tunao sababu ya kumwambia Mungu tunahitaji kusimama na wewe. Tunahitaji kukumbuka kazi ya msalabani ilikuwaje. Tunahitaji kutenda yaliyo mapenzi yako katika maisha yetu. Simama ulipo, tumshukuru Bwana. Tuangalie umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu ya kila siku. Umuhimu wa Pasaka katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama Wakristo tuliokombolewa na damu ya Yesu Kristo tunapaswa kumwishi Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutenda na kufuata njia zake na mapenzi yake. Tukiwa kama watu tuliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tunao sababu ya kumfuata Mungu na kuyatenda leo mapenzi yake, tukiishi kwa kuyatenda leo mapenzi yake siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipookolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, Tunayo sababu ya kusimama na kutafakari jinsi gani Pasaka hii au namna gani Yesu Kristo alivyoyatoa maisha yake, nasi tunapaswa kusimama kutembea kama yeye alivyokusudia lengo lake juu ya maisha yetu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa ni mpango wa kwamba tuweze kutembea sawasawa na Yesu, sawasawa na amri zake, jinsi alivyokusudia juu ya maisha yetu. Kwa kwamba tukienda kinyume na kile ambacho Mungu amepanga, bado Pasaka na Yesu Kristo au kifo cha Yesu Kristo na ile damu iliyomwagika msalabani itakuwa bado haijatusaidia kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mwana wa Mungu, lakini naomba tuangalie hapa jambo la kwanza katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafanye, katika maisha yetu kupitia Pasaka hii. Jambo la kwanza linasema Pasaka inatuhimiza upendo wa kumpenda Mungu na wanadamu. Pasaka inatuhimiza upendo wa kumpenda Mungu pamoja na wanadamu. Pasaka inatuhimiza upendo wa kumpenda Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, ikumbuke kuwa Bwana wetu Yesu Kristo katika injili yake alikuwa akihimiza sana tuwe na upendo juu ya Mungu na hata kwa wanadamu, kwa nguvu zetu zote, kwa mali zetu zote na hata kwa akili zetu zote. Maana sehemu isiyokuwa na upendo hamna amani, hamna amani ya Mungu, hamna furaha ya Mungu. Na Mungu alihimiza upendo ili kuwepo na amani, kuwepo na amani katika ulimwengu wote. Mungu alihimiza upendo ili kuwako na amani katika ulimwengu wote. Mungu alihimiza upendo ni ana lengo kuwepo na amani katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mwana wa Mungu. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Yuda sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inatuambia jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kwa hiyo Pasaka inatukumbusha na inatuhimiza kwamba tuwe ni watu wenye upendo juu ya Mungu na hata kwa wanadamu wenzetu. Tunaona Yesu alikuwa na upendo juu yetu. Mungu alikuwa na upendo juu yetu. Alituhimiza tuwe na upendo hata kwa watu wanaotuzunguka. Alituhimiza tuwe na upendo hata kwa watu walio karibu na sisi. Alituhimiza tuwe na upendo hata kwa majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoisherehekea Pasaka lazima tutafakari ndani ya mioyo yetu. Ni watu wangapi ambao hatuna upendo pamoja nao? Ni watu wangapi ambao hatupatani nao? Ni watu wangapi ambao tunachukizana nao? Ili tuweze kurejea kwenda kusimama kuonyesha upendo wa Mungu juu yetu. Maana lengo la Mungu lilikuwa ni kutukomboa sisi ili upendo wa Mungu ambao ndani mwake kumeambatana na amani utawale ndani ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakosa upendo mbele za Mungu na upendo kwa wanadamu wenzetu, itakuwa bado Pasaka haijatusaidia kitu. Itakuwa bado Pasaka haijatusaidia jambo lolote. Lakini kama upendo wa Mungu utatawala juu yetu, tukimpenda Mungu na kuwapenda wanadamu wenzetu, tayari Pasaka ya Bwana itakuwa imetusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jilindeni katika upendo wa Mungu ukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kwa hiyo pasipo upendo wa Mungu hatuwezi kuweza kupata uzima wa milele. Pasipo upendo wa Mungu hatuwezi tukazipata rehema za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji upendo wa Mungu kawe pamoja nasi ndipo tuweze kupata uzima wa milele katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie hapa neno la Mungu kupitia Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi wa namna huu kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tunamwona Yesu alikubali kutoa uhai wake. Yesu alikubali kutoa maisha yake kwa ajili ya upendo aliokuwa nao ndani mwake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunapokuwa katika Pasaka hii lazima tujue jinsi ya kumpenda Mungu, tukitafakari upendo wa Mungu juu ya maisha yetu, tukitafakari upendo wa Mungu juu yetu, ili nasi tukampende Mungu pamoja na wanadamu wenzetu. Maana ndicho ambacho Mungu alikuwa akikihimiza kila wakati, ndicho ambacho Yesu alikuwa akikihimiza kila wakati, ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipokuwa na upendo juu ya rafiki zetu, tusipokuwa na upendo juu ya ndugu zetu, hatuwezi tukaona kitu chochote katika maisha yetu, bali tunahitaji kuwa na upendo juu ya Mungu, kuwa na upendo juu ya wanadamu, ili Mungu akatupatie uzima wa milele katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Biblia inasema, nawe mpende Bwana kwa nguvu, nawe mpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, ndipo Mungu atakapozidi kuendelea katika kutufanikisha yaliyo mengi katika maisha yetu. Ikiwa unajua damu ilimwagika msalabani na hiyo damu ikaleta ukombozi juu ya maisha yetu, lakini ndani ya moyo wako bado hauna upendo juu ya Mungu, ndani ya moyo wako bado hauna upendo na marafiki zako, mwambie Mungu, ninahitaji Pasaka hii, ile damu iliyomwagika msalabani ikarejeshe upendo upya, ikarejeshe upendo upya, upendo ndani ya familia, upendo ndani ya kanisa, upendo ndani ya rafiki zako, upendo ndani ya jamii, upendo ndani ya wafanyakazi wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende pointi ya pili hapa. Pointi ya pili nasema Pasaka inatuhimiza kusamehe wale wote waliotukosea. Pasaka inatuhimiza kusamehe wale wote waliotukosea. Kipengele cha pili kinasema Pasaka inatuhimiza kusamehe wale wote waliotukosea. Mwana wa Mungu, ikumbukwe kuwa Yesu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kutusamehe sisi makosa yetu. Mungu alikubali kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili afe na azichukue dhambi zetu kwa sababu ya kutusamehe sisi. Na Yesu alihimiza sana tusamehe waliotukosea. Kwa hiyo pasipo kuwasamehe watu ambao tumewakosea, watu ambao wametukosea, bado Pasaka haijatusaidia kitu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unajua ulikosana naye na ndani ya moyo wako hujamsamehe, na ndani ya moyo wako bado umemuweka, mwambie Mungu, Pasaka hii ninahitaji kusamehe wale wote walionikosea. Ninahitaji kusamehe wale wote walionikosea. Nahitaji kuanza mwanzo mpya kwa ile damu iliyomwagika msalabani. Nahitaji kuanza mwanzo mpya kwa ile damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme hivi, mwana wa Mungu, jambo ambalo Yesu wetu alikuwa akihimiza sana, kwa kuwa alijua pasipo na kumsamaha hapana amani wala faraja, bali ni chuki na visasi. Yesu alihimiza msamaha sana, kwa sababu alijua mahali pasipokuwa na msamaha ndani mwake pamejawa chuki, visasi, kwa sababu ndani hakuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe alikuwa wa kwanza kusamehe na hata kutusamehe, na ndiyo maana alijua kuwa tusipokuwa na mioyo ya kuwasamehe wengine, hata Mungu hataweza kutusamehe makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mahali hapa. Inawezekana damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani, lakini na ilimwagika ndani mwako, lakini ndani ya moyo wako umebeba tu, umewabeba watu na umekuwa hauna moyo wa kusamehe. Nami naituma damu hiyo siku ya leo ikashuke juu yako, ikaachilie msamaha, ikatengeneze moyo wa kusamehe, ikatengeneze moyo wa kuachilia wale wote ambao wamekukosea, ukapate kuwasamehe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba tuangalie hapa neno la Mungu kupitia Methali sura ya 19 mstari wa 11. Methali sura ya 19 mstari wa 11. Methali sura ya 19 mstari wa 11. Biblia inasema busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni furaha yake kusamehe makosa. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, naye ni furaha yake kusamehe makosa. Mtu ambaye ana busara ya Mungu na anajua Yesu alikufa kwa ajili yake na anajua damu ilimwagika msalabani kwa ajili ya kumkomboa, lazima moyo wake awe ni mtu wa kufurahia kusamehe watu wanaomkosea. Lazima awe ni mtu anayefurahia kusamehe na kuachilia yale makosa ambayo watu wamemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama damu ilimwagika msalabani na Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yako, lakini ndani ya moyo wako Umejawa kutokuwasamehe watu, umejawa mafundo moyoni, tambua kwamba ile Pasaka haijakusaidia. Yule Yesu alivyokubali kutoa uhai wake haujakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Naomba tusome neno la Mungu kupitia Mika sura ya 7 mstari wa 18. Mika sura ya 7 mstari wa 18. Biblia inasema ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa ulisi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alitusamehe sisi makosa yetu, na makosa ambayo ni mabaya sana, lakini kwa upendo wake na rehema zake akatusamehe sisi. Kwa upendo wake na rehema zake akatusamehe sisi. Kwa nini sisi tusiwe na mioyo ya kuwasamehe wengine? Kwa nini sisi tusiwe na mioyo ya kuachilia watu wengine? Kwa nini sisi tusiwe na moyo ya kusema tutawasamehe watu wengine? Kama Mungu alikusamehe wewe dhambi zako na hakuna ulichokifanya chochote ambacho kilipendeza mbele zake, lakini kwa rehema zake akaachilia msamaha, kwa nini usiseme na mimi nitawasamehe? Kwa nini tuseme ile damu iliyomwagika msalabani, nami ninaenda kuachilia msamaha juu ya marafiki zangu, ninaenda kuachilia msamaha juu ya ndugu zangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana mahali hapa, wana wa Mungu. Naomba tusome neno la Mungu kupitia Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Mathayo mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuhimiza kwamba tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe sisi makosa yetu. Lakini kama tukiwasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Maana yake nini? Ndani ya Pasaka hii inatuhimiza kuwa ni watu wenye mioyo ya kuwasamehe watu makosa, ya kuwasamehe watu makosa waliotufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu akusamehe makosa yako, jambo la kwanza, samehe wenzako. Hauwezi ukaenda mbele za Mungu kaomba rehema na Mungu akakusamehe wakati bado ndani ya moyo wako kuna vitu umevifunga juu ya mtu fulani. Kuna vitu umevifunga katikati ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Naomba twende pointi ya tatu ambayo ni ya mwisho na kisha tukamuombe Mungu. Pointi ya tatu inasema Pasaka inatuhimiza kuutafuta ufalme wa mbinguni pamoja na kuutunza utakatifu. Tunaposherehekea Pasaka inatukumbusha kuutafuta ufalme wa mbinguni pamoja na kuutunza utakatifu. Inatukumbusha kutafuta ufalme wa mbinguni pamoja na kutunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutafuta waliokuwa wamepotea katika dhambi na kupungukiwa imani ya kumwamini Mungu na kutafuta ufalme wake. Hivyo alichokuwa kikifanya ni kuamsha upya roho na moyo wa kumtafuta Mungu pamoja na kutunza utakatifu siku zote za maisha ya wanadamu. Ndiyo jambo ambalo Mungu alikuja kulifanya. Ndiyo jambo ambalo Yesu alikuja kulifanya. Alikuja kufufua ile roho ambayo ndani mwake shetani alikuwa ameifunga ili iweze kuwa ni roho ya kumtumikia Mungu. Alikuwa amekuja kuondoa kile kifungo cha shetani ili arudishe moyo wa ibada, moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoisherehekea Pasaka, jambo tunalolikumbuka ni umuhimu wa kutafuta ufalme wa mbinguni pamoja na kutunza utakatifu, pamoja na kutunza utakatifu. Itakuwa ni ajabu, unafahamu ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako na akasema nimeenda mbinguni na naenda kuandalia makao na kisha nitarudi kuwachukua ili niwapo mimi nanyi muwapo. Lakini unaendelea kushikilia dhambi, unaendelea kuwa mbali na kutunza utakatifu, utakuwa bado Pasaka ya Mungu, Pasaka ya Yesu Kristo haijakusaidia kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tunayo sababu ya kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, ili Mungu atuzidishe katika hayo mengine, ili Mungu atubariki katika hayo mengine. Kwa hiyo katika Pasaka hii tusipojua kusimama pamoja na Mungu, tukaendelea kutembea kinyume na Mungu, tambua kwamba kuna vitu ambavyo hatutovipata vya Mungu juu ya maisha yetu. Kuna vitu ambavyo hatutovipata juu ya Mungu katika maisha yetu. Pasaka sio kula tu, bali Pasaka tunapokaa tujue jinsi ya kutafuta ufalme wa Mungu. Tujue Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Tujue Yesu alikuja kututafuta tulikuwa tumepotea, ili aturudishe zizini mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende hapo Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, tukamwombe Mungu, tukamshukuru Bwana. Wakorinto sura ya pili mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote kwa mwili na roho, huku tukitunza utakatifu katika kumcha Bwana. Paulo anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitazamia utakatifu katika kumcha Bwana. Bwana Mungu, Yesu alikubali kuacha mbingu na ufalme ili atukomboe sisi. Nia yake na lengo lake ni kuturudishia kiu ya maombi, ni kuturudishia nuru iliyokuwa imeibiwa, ni kurudishia kiu ya kutafuta ufalme wa mbinguni, ni kurudishia njia ya watakatifu kujitunza. Ahadi ya uzima tumepewa, ahadi ya ushindi tumepewa, lakini tunao sababu ya kumtafuta Bwana. Tunao sababu ya kutunza utakatifu ili tukamwone Mungu katika maisha yetu. Pasaka hii inahitaji kuamsha roho mpya ndani yako ya maombi, roho mpya ndani yako ya kumtafuta Mungu, roho mpya ndani yako ya kutunza utakatifu. Simama mahali ulipo na neema ya Bwana ikashuke juu yako. Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu uliye hai, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu, tukisema asante kwa neema na kibali ambacho Bwana umeachilia juu yetu. Tazama, tunanyenyekea machoni pako, tukiomba rehema mahali tulipojichafua na kuwa kinyume na mapenzi yako. Tunaomba uturehemu e Bwana, tunaomba uturehemu e Bwana. Lakini tumetambua ya kuwa Pasaka hii tunatakiwa kuwa ni watu wenye mioyo ya kuomba, mioyo ya kusali, mioyo ya kutunza utakatifu, mioyo ya upendo, mioyo ya kusamehe. Nasi tunanyenyekea e Bwana, tukiomba nguvu iliyomo ndani ya maombi, nguvu iliyomo ndani ya maombi ikashuke katikati yetu. Amsha roho za maombi ndani ya watu wako, amsha roho za maombi ndani ya watu wako. Ile damu iliyomwagika msalabani ikanene mema upya, ikanene mema upya katika jina la Yesu Kristo. Neema itokayo kwako Mfalme wa amani, tunahitaji ikadhihirike katikati yetu, tunahitaji ikadhihirike juu yetu, tunahitaji ikadhihirike ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu iliyomwagika msalabani ikadhihirike upya, ikaamshe moyo wa maombi, ikaamshe moyo wa ibada, ikaamshe moyo wa kutunza utakatifu, ikaamshe moyo wa kutafuta ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi za shetani tunazikataa, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, bali nguvu ya Bwana ikasimame upya, nguvu ya Roho Mtakatifu ikanyanyuke upya katika jina la Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, maana unastahili kuinuliwa, maana unastahili kutukuzwa, na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea heshima na utukufu Bwana, maana wewe ni Mungu uliye hai, maana wewe ni Mungu unayetawala, maana ni wewe Mungu unayedhihirika, na hakuna mwingine aliye kama wewe, na hakuna mwingine aliye kama wewe, na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea heshima na utukufu Bwana, maana unastahili kuinuliwa. Mwana Mungu, Mungu ni mwema na mwenye upendo. Alitupenda akakubali kujitoa kwa ajili yetu ili atafute kila aliyepotea na kila mwaminie afanyike kuwa mwana wa Mungu. Inawezekana katika maneno haya ya Pasaka umetamani kumrudia Bwana ili umfanye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mungu anakuita kwa sababu ni siku yake ambayo alikubali kujitoa kwa ajili yako, naye anahitaji urudi kundini mwake ukaendelee kumtumikia. Yamkini ulijitenga na uso wa Bwana, lakini unatamani kiu yako sasa hivi, unatamani kumrejea Bwana, waweza kunifuatiliza maneno haya na Mungu wa mbinguni atakusamehe na atakufanya kuwa upya. Sema: Mungu Baba, naja mbele za uso wako, mimi mwanao, nimekutenda dhambi, mawazo yangu na fikra zangu zimekuwa nje na njia yako. Ninaomba unirehemu Na unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Bali nanyenyekea upya, e Bwana, nikiomba neema itokayo kwako ikawe juu yangu. Futa jina langu, e Bwana, kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, e Bwana, weza wa nguvu zako, weza wa neema yako ikasimame upya juu ya maisha yangu, kanipe kushinda dhambi, kuutunza utakatifu na kuyatenda hiyo mapenzi yako. Sante Bwana kwa kuniokoa, sante Bwana kwa kunisamehe, nami nikiomba na kushukuru, amen. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki kwa uamuzi uliofanya, na Mungu akubariki sana wewe ambaye tulikuwa pamoja kwenye semina. Mungu akubariki sana na ulikuwa ukiendelea kujifunza maneno ya Mungu. Maneno haya yakusaidie, maneno haya yakubariki, maneno haya yakuinue kwa uweza wa nguvu za Mungu. Ulikuwa nami naitwa Anthony, na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu yanapatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Pia katika maombi na maombezi waweza kunitafuta kupitia 0655938597. Ni maombi yangu juu ya Bwana, ni maombi yangu mbele za Bwana juu yako. Pasaka hii damu iliyomwagika msalabani ikakuinue upya, na neema ya Bwana ikakufunike na kukuatamia, na ikaachilie baraka na ushindi wake juu ya maisha yake, juu ya maisha yako. Amen. Mungu akubariki.